Hadi sasa katika mikoa yote mwitikio uko vizuri. Wananchi wengi sana wanajitokeza na tuna wasiwasi chanjo zitakwisha, pengine zilizoletwa kwa awamu ya kwanza, wengine wasubiri kwa awamu nyingine. Kwa hivyo mwitikio kwa mikoa yote mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, wananchi wanahamasika na hatujapata changamoto yoyote ambayo imetokana na uchanjaji wa COVID-19 mpaka sasa hivi. Mambo ni mazuri, kwa hivyo tunawahimize tu wananchi wajitokeze kwa wingi ili kutekeleza jukumu letu ambalo serikali imetupa, na mtu kuwahimiza kwa hiari yake kuja kuchanja katika kujikinga katika afya yake mwenyewe na kujikinga kwa taifa kwa jumla ili kuondokana na hatari hii ya COVID-19. Aidha, nitumie nafasi hii kuwaagiza maafisa ustawi na maafisa maendeleo ya jamii kote nchini kuhakikisha wanahamasisha wazee kupitia majukwaa mbalimbali yakiwemo mabaraza ya wazee yaliyo katika maeneo yao, vyombo vya habari hasa redio za kijamii, ili wapate elimu kuhusu namna ya kupata chanjo hiyo katika vituo vilivyopangwa. Wazee ni kundi ambalo limepewa kipaumbele katika hii awamu ya kwanza ya uchanjaji wa UVIKO 19. Kwa hivyo wazee kwetu ni tunu. Kama Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza jinsi ya kuwaenzi wazee, basi na wizara tuko pamoja naye kuhakikisha wazee wote wanapata huduma za afya na usalama kwa ajili ya maisha yao. Kwa hivyo kuhusu wazee, msiwe na wasiwasi, waandishi wa habari tunawahamasisha vizuri kama alivyoeleza kamishna hapa. Vituo vyote vina huduma ya wazee. Wakifika pale, mzee yoyote ambaye yuko chini ya miaka, anaanzia miaka 50, basi akifika anapokelewa na utaratibu wote kuhusu huduma za afya anaupata. Na kuhusu hili janga la COVID-19, basi wao wanapewa kipaumbele kwa kifika pale katika mahospitali yetu kuelimishwa na mwenyewe kwa hiari yake kuamua kama achanjwe au, lakini tunahamasisha vizuri tu katika suala hili.